Wako ni juu yangu mimi, nitafanya kila kitu afu jioni nitatuma hela. Nikamwambia basi sawa. Nilipofika jioni akanipigia simu akaniambia subiri kidogo nitakurushia hela, lakini tufanye ile jambo letu. Nikamwambia kwa sasa hivi siko sawa.
Alikuwa anakusisitiza sana.
Yaani anasisitiza hilo jambo. Nikamwambia mimi siwezi, nipe muda kwanza kidogo wa kufikiria, maana hilo nayo ni kazi. Akasema najua ni vigumu, afu najua wewe huwezi, lakini fanya kuweza kwa mara moja. Wewe si una mtoto umeniambia? Nikamwambia una mtoto wangapi? Nikamwambia mmoja tu wa kiume. Wewe mtoto atasomaje, ataishije? Na ni kwa nini dada mzuri uishi katika maisha magumu ya kiumaskini? Kwa sababu mimi nataka nipime unavyolala naye kama hivyo. Niangalie dawa zangu zimeenda sawa. Alafu mhusika mkuu atakuja. Nikamwambia yani baba amenishinda. Akaniambia basi kuna mtu mwingine nitamleta ambaye ni wa karibu yako. Ulale naye, alafu hela atakayokupa, nataka katika maximum yangu nataka akupe 100,000. Alafu laki hiyo nitakwambia kanunue kitu fulani uweke uuze biashara, watu watajaa, ndio utakapoanzia mafanikio yako. Nikamwambia sawa.
Hakukutajia ni nani lakini.
Akaniambia lakini ngoja nijaribu kukuletea mhusika wako. Nikamwambia sawa, kama ni mhusika haina shida. Akasema lakini watakuwa ni wawili, atakuwa leo kesho huyu kesho, niangalie zile yani zile zile hela atakazokupa, nitakwambia kuna biashara utafanya. Hiyo biashara hii watu watajaa, watanunua, alafu ndo utajiri. Hakuna utajiri ambao hauna sababu, lazima uwe na sababu. Nikamwitikia sawa. Baadaye usiku akanipigia simu akaniambia, ila huyu mtu wako ni mzito. Yaani nimefika kila ninavyomsukuma mkuta kalala, nimemsukuma haji. Kwa nini huyu mtu wako ni mzito sana? Unajua mtu wako ni mzito sana. Nimemshindwa kuja. Yaani nimeshindwa, nilichokifanya nimempiga. Nimempiga kwa sababu kila ninavyomvuta aje huko inakuwa ni ngumu. Bora tujaribu kwa watu wengine kwanza. Yaani tunapofanya, yaani hicho kitu kingine tunachokifanya tunakifanya kwa njia ya huyu mtu wako. Kwa sababu matendo ya mtu wako atakuwa na yule mtu. Alafu baadaye atakaa sawa. Nikamwambia sasa kwa nini sasa umemshindwa huyo mtu? Akasema yaani ninavyokuambia nimemshindwa. Alafu yule sio mwanamume sahihi kwako. Mwanamume mambo mengi, ana wanawake wengine, sijui nini na nini. Akaniambia, nikamwambia hata kama ana wanawake wengine, hakuna mwanamume wa pekee, wewe mwenyewe ndo utanitibu. Kwa nini aache na wale wanawake wengine abaki na mimi? Akaniambia sasa kazi inataka kufanya wewe ndo hutaki, lakini yule ungemiliki kila kitu, akawa chini yake hela zake, sijui ni kila kitu kimiliki wewe. Nikamwambia sasa mtu mwingine ni nani? Akaniambia ngoja nitamtafuta huyo mtu mwingine nitakwambia. Kabla hajaniambia huyo mtu, nikashangaa kuna siku nikakutana na mwanaume ambaye alimkutanisha na mdogo wangu. Akanisalimia, vipi, safi, mzima mzima, mdogo wako ajambo? Niambia ajambo. Yuko wapi? Nikamwambia na mume mwingine. Ah. Twende tafute sehemu tukanywe soda. Alafu na mazungumzo. Ni kweli tukatoka, tukaenda kunywa soda kwa sababu namjua, tukapiga story. Mwishowe naona sasa ananiambia mimi nataka kuwa na wewe. Mimi tena? Yule kanizingua sijui nini na nini, mimi nakupenda wewe, afu wewe pia yani ulivyokaa una shape uko vizuri. Yani nitakavyofaidi mtu wa Tanga ni wewe. Anaongea ongea. Nikamaliza kunywa soda tukaangalia na mpira wa Simba pale, nikamwambia mimi nataka niondoke, waenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kwa mamu. Mamu anakaa mtaa gani? Nikamwambia kama mtatuongozane basi. Nikamwambia poa, haina shida. Nikampigia, nikamtumia message Mariam. Nikamwambia nimekutana na fulani afu kaniambia hiki. Akasema huyu mshenzi kweli hana akili. Nikamwambia kausha, haina shida. Tukaongozana, nikamwambia nimeongozana naye. Akaniambia lakini usimuonyeshe nyumba. Nikamwambia hapana, nampitisha mbele kidogo kwa sababu anataka tuongozane mpaka maeneo ya karibia ya kwangu. Nikaingia kwa Mariam pale, nikamwaga, nikamwambia mdogo wangu kesho.
Na mlikuwa mkiishi jirani na Mariam.
Na Mariam tunaishi jirani hapa na CCM. Akaniambia sawa. Nikaondoka na yule kaka vizuri, akasema yaani nataka kufungulia biashara, yaani ulivyokaa, afu ukipata mtu akikutunza una mwili uko vizuri, yaani uko vizuri sana, yaani nyie kwenu wazuri, yaani ni wazuri, mna shape, ila wewe umemzidi Mariam. Nikamwambia Mariam kwa sababu labda mwili wake mdogo mdogo sana, akinenepa anapendeza, basi ndio hivyo, mimi nataka nikulee sio nini na nini, anaongea. Sasa mimi rohoni mwangu nikajiuliza, ina maana huyu yaani amekuja kwa akili yake, amekuja sababu ghafla tu tumekutana na mtu huyo. Mimi katika kukutana na Mariam niliwahi kukutana naye mara moja siku ambayo ameletwa kwa Mariam, ndio siku hiyo hiyo, na katika tukio la pili nakutana naye tena mimi. Basi nikamsindikiza, akanipa shilingi 5,000. Njiani akapanda bajaji, mimi nikarudi tena zangu kwa Mariam, nikamwambia eti kanipa 5,000. Tukaanza kucheka pale na mdogo wangu, ni kweli huyu taira huyu. Tukacheka cheka, ikawa ananipigia simu, ananijulia hali, akienda kazini ananipigia simu, ananijulia hali hivyo hivyo. Kuna siku tena akanipigia simu, njoo hapa barabarani. Nikamwambia nije nifanyeje? Njoo uje, unakula chakula gani? Nikamwambia mimi nakula tu chips. Akasema basi njoo.
Lakini ujue tunakuja kulala wote mpaka asubuhi, guest nimeshachukua. Umechukua chumba uje ulale na mimi. Nikamwambia basi sawa. Hapo niko na mamu. Nilichofanyia tu nikamwambia Mariamu cha kufanya natoa laini ya Tigo na weka Voda. Nikaweka Voda akawa hajanipata yule. Sikuonana naye tena tokea hapo, na ile laini mimi nilivunja, sikuonana naye tena. Sasa mimi nikaendelea kama maisha yangu yanaendelea kuwa magumu, magumu, hali ni ngumu. Siku nikamtuma, tukatoka nje na mdogo wangu tunakuja kwangu, tukakutana na huyu alomuunganisha mdogo wangu. Akaniona akaniambia, "Ah, sister, mbona umechoka hivyo, umekonda, umepauka?" Nikamwambia ni maisha. Akaniambia, mbona huyo mzee mimi nilikuwa naye sasa hivi? Wapi? Banana. Banana?
Mzee ambaye wewe ulikuwa ukizungumza naye.
Niko naye banana. Nikamwambia banana. Akasema sasa hivi katoka kukutaja. Amenitajia sema yani Amina atakuwa na maisha magumu, atarudi tu kwangu. Yaani jinsi nitakavyomfanyia. Mimi nimetokea sana kumpenda Amina. Nimempenda, yani nimempenda, yani nimempenda ametulia, nimempenda sana, nataka maisha yake atakawe mfano. Lakini yeye ndo atake, lakini mimi nitamkomesha. Hata poa za saizi na kula yake atakuwa mtegemea mdogo wake hivyo hivyo. Asema amekusema sana. Kwani ngoja nikwambie kitu sister yangu, akaniambia niambie. Hivi yule mzee unamjua vizuri? Nikamwambia mzee yule anaona vitu vingi. Akikwambia huyo mwanaume sio sahihi, achana naye. Hebu msikize anavyokupangia. Nikamwambia wewe unaweza kupangiwa. Nikamwambia wanaume na wanawake tuko tofauti. Wewe unaweza ukawa ulipangiwa kitu kafaulu. Kwangu mimi ni ngumu. Alafu kutokana na tabia ya mtu. Mimi tabia yangu nikimpendaga mtu mwenzio, nimependa tena nimekufa nimeoza. Kwa hiyo yani huwezi ukanipangia mimi yule yule, kama yeye kweli anaweza kazi, kwa nini asimtibie yule yule ninomtaka mimi, anamshindwaje? Ina maana yule ni mzito kushinda yeye, maana kuna watu wengine wako vizuri. Akasema hamna, atakuwa yule sio mwanamume sahihi kwako. Wewe ungekubali. Ah, umechoka sana dada yangu. Nikamwambia ndo maisha. Ah, sasa nina buku tu, hela ziko nyumbani, nitakuletea mchele, maharage, maana nimerudi safari kutoka Tunduma. Nikamwambia sawa, akanigea buku. Kunigea buku, akaniambia mimi ninachokushauri, ushauri wangu wa mwisho, hebu fanya mara moja tu, afu msikie, afu utaona mafanikio. Mimi nilikuwa ni mtu nimekaa nyumbani, sasa hivi naendesha magari, nimejenga moja la mjengo kwa ajili ya yule mzee. Nikamwambia hivyo. Nikamwambia kwani anafanya sema mzee huyo. Yaani hata unavyochati naye huwezi kuamini kama ndo yeye. Mimi mwenyewe nimeshtuka unavyomuona. Yaani mzee sana. Yaani hata ile simu sijui anaishikaje. Nikamwambia kweli sema mimi nilikuwa naye baada ngoja nimcheki hewani kama yupo. Kesho twende tukamwona, maana kuja kwenye maduka yake afu atasafiri atarudi kwa anapokaa. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Anakuonea huruma kweli sister. Akanisindikiza yule kaka mpaka hapa nyumbani. Niliposindikiza nikamwambia jamani, mimi naingia ndani. Mariamu akaniambia kwa urudi tena kule. Nikamwambia mimi nimechoka. Akaniambia basi chukua 2000 utaangalia chips na hapo utanunua soda tutaonana asubuhi. Yeye yule kaka na Mariamu wakafanya wakaongozana wakaondoka zao, mimi nikaingia ndani. Kuingia ndani nikasikia simu inaita riri, kumtizama na huyo mzee. Akaanza akacheka sana. Naambia mbona baba unacheka? Sema pole sana. Una maisha magumu unateseka, pole sana. Nikamwambia yes, ndio umenichagulia maisha magumu. Akaniambia maisha magumu nataka mwenyewe nikupe maelekezo faster ufanye. Chukua maji kwenye kikombe. Nikachukua maji kwenye kikombe. Umeashia kwenye kikombe? Nikamwambia ameshika. Akaniambia nipe dakika 5. Kimaliza hapo akaniambia tayari, naomba unawe uso mara 3, kichwani mara 3, mikononi mara 3. Nikamwambia tayari. Akaniambia leo utalala usingizi mzuri, utasumbuliwa na kitu chochote mwanangu. Mimi sifanyi kwa nia mbaya, ni madudu yangu na naniongoza hivyo. Na kuna mtu amueleweleweni vizuri kama mtu akujisikia sikia, kesho atakuchotea maji. Dada mwenyewe ndio nikuta anakuwa anamsalimiana na yule ndo mpaka leo. Mimi na yule dada tofauti, lakini mpaka leo ananipenda mpaka basi. Kweli nilipoamka asubuhi, nenda kukinga maji bombani, anakuja udada. Niambie Mayona, wachota maji dadangu? Akazibeba zinanimpika chapati, lakini nikashangaa mecha kazi yake akanibebea maji na upendo mpaka leo hivi. Nikashangaa. Anibebea maji nini kila kitu. Akanambia umeona? Nikamwambia nimeona. Ndio mpaka leo mdada mimi na yeye tunaiva tunapiga story kama vile. Yaani lakini mimi na dada tofauti, na mimi ni mtu yani si yukoje yukoje.
Kama vile nimekuta.
Na mimi kivyangu mpaka unavyomuona pale tunapiga story.
Utofauti wenu kabla ulikuwa na ni wa nini?
Nimehamia hapa ni mgeni, basi tulikuwa tuendane damu, maana mimi ni mgeni kusema kweli.
Hamna ugomvi, hamna, lakini tu hamna story.
Hatuna ugomvi, lakini naweza nikamsalimia asinitikie. Kwa hiyo ilikuwa sielewi shida ni nini. Basi tukaendana vizuri na huyo dada, akanichotea maji, akaniambia kuanzia sasa maisha yako yatakuwa mazuri, tuendelee na zoezi. Alivyoniambia tuendelee na zoezi, nikasema hapana, hii kazi ngumu. Mimi kweli nikaenda na shemeji yangu nikamhadisia kidogo, akaniambia mimi mbona naogopa kukusaidia. Nikamwambia nisaidie shemeji yangu, mimi nimekwama, hali yangu ni ngumu, nahitaji msaada wako. Akaniambia mimi cha kukusaidia nitakutumia hela kwenye simu, nitakuelekeza sehemu Mbagala, nenda.
Ukifika Mbagala utapiga simu, kuna dada ni mdada tu wa kawaida, hutomzania ni ukoje, anafanyaje na kazi gani, atakusaidia huyo. Nikafika kweli mimi mpaka kwanza nilipofika stendi kesho yake, napita gari la kwanza la Mbagala, la pili, la tatu, roho yangu nakataa kupanda ile gari. Baadaye nikasema liwao na liwe. Nikapanda kufika Vingunguti nikataka kushuka. Nikaomba Mwenyezi Mungu nisaidie, siendi kwa nia mbaya, naenda kujisaidia. Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushindana naye. Basi nipe uwezo mimi niondoke. Kweli nikaondoka mpaka Mbagala, nikapokelewa na huyo dada, nikaenda mpaka kilingani kwake.
Mm.
Nilipofika pale akanikaribisha, karibu, asante, tukaingia kilingeni. Akaniambia kaa hapo. Akawa amepandisha wanyama wa kwanza, akanipandisha sio Masai kafeli. Akapandisha tena, alimaliza wanyama wote, alimaliza na vazi yote. Akaniambia tokea nimefanya kazi mimi ni binti mdogo na hisi tunaweza tukawa tunalingana au nakuzidi kidogo.
Kwa ambaye afahamu labda na mimi hata mimi sifahamu kupandisha wanyama ndo nini?
Kwamba waganga wanavyosema mashetani.
Ah.
Kwa hiyo alipopandisha mashetani ikawa yani sijui ndo kuna Masai, sijui kuna nani hivyo.
Hayo ni majina ya hayo mashetani hayo.
Wa mashetani. Kwa hiyo kila alivyokuwa akipandisha na mavazi yao unakuta mwingine nguo nyeupe na nyekundu, mwingine nyeusi tupu kama kaniki. Kwa hiyo akajikuta ile kazi haiendi. Akaniambia dada, nimefanya kazi na miaka 22 sasa hivi. Lakini sijawahi kubadilisha nguo na sijawahi kushindwa na kazi. Kwa mara ya kwanza nanyanyua mikono juu. Dada wewe uko vibaya. Hivi shida ni nini? Mbona uko katika matatizo? Kwa sababu huyo mtu ametua hapa kwenye kilinge changu, tunashindana, nashindwa kufanya kazi yangu. Nikamwambia sasa dada unanisaidiaje? Na hapo ndo kwa kichwa kinaniuma, kichwa na kifua. Yaani kichwa kinaniuma mpaka nimelala pale chini. Niambia sasa tunafanyaje? Akaniambia kuna dada ngoja nimuite. Akamuita akaenda akamchukulia sigara kama 5. Akazivuta zile pale ndo akaja akapandisha. Kupandisha.
Ameanza kuvuta sigara ndo amepandisha.
Ndo akapandisha. Akaniambia huyu sijui ndo chizi, sijui anaitwa chizi, sijui yani shetani kama msela msela, yani niambie mtu wangu sijui nini, uko poa Amina.
Shetani huyo anaitwa chizi. Anaongea kiuni.
Yaani anaongea Amina, yeye uko poa, hayo matako anachanganya watu mwenyewe nakutaka sijui nitukae hivyo yani.
Ah, acha masiala bwana.
Mimi nikasema tokea nizaliwe na mimi sijakutana na vitu kama hivyo.
Shetani msela.
Nikashangaa. Ananipa 5.
Ah, akawa nakusifia na kukusifia kabisa.
Nikashangaa mimi tokea nizaliwe mbona na kunisifia ndo maana afu kiu mzee vipi huyo mzee ka mind mzigo huo. Yaani mzee kakupenda, kaambia kanipendaje sasa mzee anamulika hapa yenyewe nakuona.
Ah.
Yaani shida mzee alikuwa anataka kufanya kazi kweli.
Mm.
Lakini katika mtazamo wake akawa amesha madudu yake na majini kama jini amekupenda. Kwa hiyo itakuwa ngumu kumkwepa. Nikamwambia sasa unanisaidiaje? Akatuma nazi na mkaa na mafuta. Nazi zile akawa amezipasua. Akaniambia ikijifunika mambo yanakuwa sawa. Ile nazi ikawa imejifunua. Akaniambia yani hapa kuna kazi, kachote maji kisimani. Nikaenda kuchota maji kisimani. Nilipochota maji kisimani, akanishughulikia shughulikia pale na kunisomea dua, yani soma soma dua nini. Akanambia kalete kuku mweupe na mafuta ya taa na mchele na ungo mdogo mdogo. Wiki ijayo urudi tena. Lakini pale alinyoa nywele na nyingine akazia kwenye nazi. Akaniambia ukifika njia ya panda
Nywele amezitia kwenye nazi.
kanuie kwenye nazi, kwenye yale macho ya nazi anayatoboa afu unadumbukiza mle na kucha.
Ah.
Akaniambia ikifika saa 5 za usiku nenda njia ya panda. Kaseme mimi na Amina najificha hapa, mbaya asinione, mzuri ndo anione. Kwa hizi siku nazokupa huyu mzee asikusumbue. Basi sawa, nimefanya ile ilivyofika usiku ya kuoga nikaoga, nikaingia ndani kulala. Yaani siku hiyo ndo sikuwahi kulala katika siku zote sikulala, hiyo siku ndo sikulala.
Ilikuwaje hiyo siku?
Yaani siku hiyo ndo niliona vitu vya ajabu ajabu ndani.
Mm.
Yaani nimelala nifika saa 8 nikashtuka. Muona ndani simba sio simba, mara manyoka humo ndani, yani nilikuwa naogopa, yani mpaka yani hata kushuka chini kutoka niombe msaada siwezi. Yaani nimebaki nalia, nasema sasa mimi hapa najuta kwenda kwa, mbona nilikuwa naishi vizuri kuliko ni kwenda kwa mganga? Mbona mambo yamekuwa magumu? Yaani usiku mzima sikulala mpaka saa 12 ndio kuja kupata usingizi. Nampigia simu, nikabidi asubuhi mganga alipiga mwenyewe simu. Vipi dada yake? Nikamwambia dada, jana sijalala. Akasema nilijua hivyo ni vita vikubwa. Na atakayekushughulikia sio mimi. Inabidi wewe nikupeleke kwa babu yangu ambaye ni Makonde Ngariba. Huyo ndo anaweza mambo ya kichawi zaidi. Mimi huyo mzee sitomuweza. Kwa hiyo tafuta hivyo vitu na 100,000 uje huku nikupeleke kwa babu yangu akakuagua umezindikwa kwenye mbuyu mkubwa. Majina yako kila kitu chako kakizindika huku. Kwa hiyo huo ni mtihani, na maana wewe anakucontrol unavyofanya kitu, unavyotembea na kuona. Nikamwambia basi sawa. Nikawaza sasa hiyo mimi kama nashindwa na shilingi 100 hiyo laki nitaipata wapi? Vitu nikaendelea tu na mimi. Yaani mimi hivyo viganga vyako unahangaika nao hawawezi.
Nikamwambia hamna, mimi nahangaika na masuala yangu mengine wala sikuhangaiki wewe. Akaniambia basi haina shida. Nikaja nikakaa, shemeji yangu sasa mume wa marehemu, tulivyorudi kwenye 40 akanipeleka sehemu ni Chanika huko.
Mm. Mm.
Nimefika Chanika, kufika tu pale nikaingia ndani pale kwa mtaalamu nikakaa kuniangalizia, akaniambia Amina, mbona umekuja afu kuna kitu chingine kiko nyuma yako kinakufuata? Nikamwambia mimi. Akasema yaani wewe unapotembea popote pale unaonekana kuna kitu nimeshakiona kimekuja na kinakufuata. Alikuwa na wake zake wawili, akawapa wake zake dawa, nendeni mkamwage huko nje uani, naona Amina ameshafuatwa. Akamwaga mwaga pale, akanishughulikia, akaniambia Amina una shida kubwa, mbona huyu ni yani huyu kama ni mnyama ambao umepewa, yani unapotembea popote unaenda kufanya kazi zako, unapolala na kuangalia unachokifanya. Kwa hiyo mimi hapo umefika sehemu sahihi, nitakusaidia. Akaniambia babu nisaidie, akaniambia nitakusaidia mjukuu wangu. Akanipa dawa pale ya kunywa, nikaenda nikachanjwa mwili mzima. Najua ni mwili mzima.
Kila sehemu.
Kila sehemu, yani mwili mzima, miguuni, yani kasoro usoni tu, mwili mzima. Nikaja nikachanjwa, nikapaka na dawa, akaniambia siku 7 hamna kuoga wala kunawa, ni mswaki tu, hamna kunawa uso. Babu hizo siku zote ndaza. Akaniambia huo ndo uzima wako. Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikachanjwa pale na mke wake akanipa dawa nyingine ya kunywa na ya kuoga. Sijakaa sawa hapo, yule mzee akanipigia simu. Simu inaita nikaanza kutetemeka. Akaniambia kwani Amina una shida gani? Nikamwambia tayari, tayari nini? Niambia tayari, tayari nini mjukuu wangu? Nikamwambia tayari ananipigia simu. Akaniambia usipokee simu yake. Huyu anakuona anajua kabisa tuko kazini, lakini usipokee simu yake. Nikasema sawa. Baada naendelea kupiga. Sasa yule mtaalamu wa kule alikuwa na dawa yake kwenye mkono fasta, akaivua, akanivalisha. Akasema hapa kukuona tena, hata kuona tena, hata kupigia simu tena, hata kutafuta tena. Nikamwambia babu sawa, nashukuru. Akaniambia dawa hii masharti yake, dawa nakupa mimi. Dawa hii unaoga nayo, unalala nayo. Pale unapoingia period tu unaivua, unaweka sehemu salama. Ukimaliza unarudia tena, kwa sababu unapokuwa mchafu hakuna jini anaingia kwenye mwili wako. Unapokuwa msafi jini anaingia. Kwa hiyo utaivaa ukiwa uko msafi, Mungu atakusaidia mjukuu wangu. Nikamwambia sawa. Nikarudi, akanipa na dawa kumwaga mwaga ndani, nikamwaga ndani.
Kwa hiyo dawa kumbe alikuwa ameivaa yeye yule mganga.
Hiyo alikuwa ya kwake mwenyewe, alifanya tu kunivulia baada ya simu inaita, akanivalisha. Papa alivyonivalisha na simu ikakata, na sijai kupigiwa tena mpaka hii leo, sijai kupigiwa.
Ndio alikata mawasiliano.
Alikata mawasiliano, maana kama ananitafuta atakuwa hanioni. Ila juzi nikakutana na yule mkaka ambaye alituunganisha. Waniona Daimi vipi? Nikamwambia poa, mambo safi, za siku nzuri. Ah, mimi nilikuwa nimesafiri bwana, nimeenda nje huko. Nikamwambia kuna shida yoyote? Nikamwambia hamna shida. Huna tabu yoyote? Nikamwambia sina tabu yoyote. Uko poa kabisa? Mimi nikamwambia niko poa. Hakuna issue yoyote? Nikamwambia mimi sina issue yoyote. Ah, basi poa. Ni hivyo tu kwa nakusalimia. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Ndio tokea hapo sijasumbuliwa mpaka leo natumia dawa hii. Nikilala nalala nayo, nikitembea natembea nayo, ndio maana ni kinga sijui ndio ya maisha yangu, sijaelewa.
Mm. Hajakuambia maelezo mengine kuhusiana labda na au hapo ndo tiba imemalizika ni kwamba lazima uvae.
Yaani hapa aliniambia nitavaa hii, hamna kuvua hata siku moja. Kwa hiyo sijajua sasa itakuwaje, ndio itakuwa mpaka maisha yangu, mpaka kufa kwangu, ndio sijajua sasa zaidi hapa.
Mm.
Lakini yeye ananiambia haitaki kuvua, hii ndio kinga yako.
Unaweza kutuonesha kidogo hiyo dawa?
Naweza kuwaonyesha.
Mm. Ah, okay. Ni hapa mkononi. Sawa sawa. Kwa hiyo hutaki kuvua, lakini ukioga maji ikiingia haina shida.
Haina shida, naoga nayo maji, nalala nayo.
Mm.
Kwa hiyo haina shida, na nashukuru kweli imenisaidia.
Mm.
Sijaona chochote, sijaona simu, naishi kwa amani.
Kuna wakati pia ulinielezea kuhusiana na kwamba sijui mlionyeshwa picha hivi na namna gani na kila kitu kwa mtaalamu. Ilikuwaje hiyo?
Hapo badala ya kuwa tumeshamaliza 40,
Mm.
tukaambiwa kuna mtaalamu Tanga Maramba.
Mm. Mm.
Tukaenda, nikiwa niko na mdogo wangu na mume wa marehemu na mimi mwenyewe, tumefika mpaka kule, tukapokelewa, tukaeleza shida zetu, tukakaribishwa ndani, tukaambiwa kuangalia ni shilingi 10,000. Kama tatizo ni moja, mara kwa tunaangalia kitu kimoja na shemeji, tukaambiwa 10,000 moja inatosha. Tukachukua ile 10,000, tukainuia, kisha tukajifuta ile ila tunajifutia usoni na shemeji hivyo hivyo, tukapewa dawa vijiko 2 tukatumia.
Mm.
Tukatolewa nje.
Tukakaa kama kwenye benchi hivi tunaangalia ukuta wa nyumba. Tumeangalia, unaambiwa ukiona hali kama chenga chenga ndo movie inaanza.
Kwenye ukuta pale ukiona kama chenga chenga.
Kwenye ukuta tu, ukuta mpigwa rangi nyeupe kama TV, Ukiona chenga chenga ujue ndo inaanza.
Kama TV za analog.
Basi mimi nikawa naangalia, naambia chenga chenga inakuja nakataa. Yule anakuja ananishikia kichwa, ananiombea kichwani. Na naangalia tena naambia naona kama watu wawili lakini wanaondoka. Anakuja ananishikia kichwa sema hapa ni kama ni mapambano. Ndio maana inakuwa ni ngumu, lakini Mungu atajalia tufanye wepesi utaona. Baadaye wakanihamishia ndani kwenye kitambaa sasa cheupe. Baada ya pale wakanitoa. Kufika ndani kwenye kitambaa cheupe nikaona mawingu. Mawingu yale yametanda, baadaye yakaondoka, nikaanza kuona movie sasa. Yaani kama vile unavyoangalia TV, tunavyoangalia ehe.
Picha zima. Screen.
Nikaona picha inaanza. Nikamwona kwanza mtu amekaa kama kwenye kigoda, ni mweupe, ana pembe. Ameshika na kitu mkononi. Kama kichupa fulani, lakini kile kichupa kwa ndani kuna mtu amevaa nguo nyeusi. Nikamwambia naona kitu fulani, akaniambia usiwe na haraka, mengi utayaona, uwe mvumilivu, utaona mengi tu unayokusudia kwa ajili ya mdogo wako. Kaambia basi sawa. Nimeangalia, baadaye saa nikaona hospitali. Nikamwambia sasa pale si hospitali? Akaniambia sasa unachokiangalia tulia. Usiwawasike wala usipige kelele au usijitie pressure.
Usizungumze unachokiona. Wewe angalia kwanza.
Unachokiona. Mpaka utakapokuwa uelewi mimi nitakwambia uelewi nini. Haya, nikaona hospitali Amana pale. Tunafika Amana tunapokelewa. Naingiza mgonjwa ndani, tunajiandikisha ni kila kitu, tuko na mgonjwa. Mpaka naenda kuchukua nguo za mgonjwa mara mwisho anatakiwa kufanyiwa operation, nikaona. Mpaka anafanyiwa operation nikaona, mpaka kifo chake. Maana amefanyiwa operation ilikuwa ni usiku. Ilipofika usiku madokta wakamhamisha, wakampeleka kwa sehemu ya operation. Nikaona kabisa wanamfanyia operation pale. Katika kufanyia operation nikaona madokta wako pembeni, lakini kuna mtu ni mwanaume mweupe bonge, lakini ni mweupe ambaye alikuwa akimkaba marehemu.